Karibu. Leo tunajifunza kuhusiana na saratani ya matiti. Hii ni saratani nyingine ambayo inawaathiri wanawake wengi hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Saratani ya matiti huwa haiwaathiri wanawake tu, hata wanaume pia wanaathiriwa, maana pia wanaume pia wana matiti japo yao ni madogo ukilinganisha na yale ya wanawake. Katika saratani ya matiti ni kwamba zile seli ambazo zinatengeneza umbo hili la titi zinakuwa na nguvu sana, zinazaliwa kwa wingi, zinakosa mipaka, zinashindwa kutawaliwa na hivyo hupelekea kwa mwili kudhoofika, kwa sababu seli hizi zinakuwa na nguvu na zinagombania virutubisho na zile seli nyingine. Aina zote za saratani zinapaswa kugundulika mapema, kwa sababu ndiyo njia pekee ya kupata tiba itakayokusaidia katika maisha yako. Hivyo ni muhimu kujichunguza na kuona mabadiliko yote katika mwili na kuwa na utaratibu wa kufika hospitalini kujiangalia na kuna mhudumu wa afya kwa kupatia majibu sahihi yatakayokusaidia kuweza kuishi maisha bora na maisha ya afya. Namna ya kujichunguza: tafuta eneo la faragha. Simama mbele ya kioo. Vua nguo yako, hakikisha maeneo ya kifua na tumbo yanaonekana. Simama wima huku ukijiangalia kwenye kioo. Lakini pia weka mikono yako kwenye kiuno huku ukijiangalia kwenye kioo. Angalia kama kuna mabadiliko yoyote ya rangi ya titi au chuchu au mabadiliko yoyote ambayo sio ya kawaida. Linganisha titi la kulia na la kushoto, na kama kuna mabadiliko yoyote basi yazingatie. Hatua ya pili ya kujichunguza, weka mkono wako wa kulia kichwani. Natumia mkono wa kushoto kuchunguza titi la kulia. Angalia endapo kama kuna uvimbe wa aina yoyote au badiliko lolote la umbo katika titi lako. Lakini pia angalia maeneo pia ya kwenye kwapa kama kuna uvimbe wa aina yoyote. Vivyo hivyo fanya katika upande wa kushoto. Mkono wa kushoto kichwani, mkono wa kulia titi. Angalia kama kuna mabadiliko ya kiumbo, kama kuna uvimbe wa aina yoyote, bila kusahau sehemu hii ya kwapa. Hatua ya tatu, nyosha mkono mmoja juu. Kwa kutumia mkono mwingine, hebu angalia titi ukiwa unalizunguka maeneo yote kama kuna uvimbe sehemu yoyote ya titi. Na vivyo hivyo fanya kwa upande mwingine. Mkono unakuwa juu huku unaangalia kama kuna vijiuvimbe au mabadiliko yoyote ambayo yakiwa yapo katika ndani ya titi. Hatua ya nne na ya mwisho, hebu jaribu kuangalia titi lako kwenye chuchu. Hebu jaribu kukamua kuona kama kuna majimaji yoyote ambayo yanatoka au ambayo yamechanganyikana na damu. Huu ni uchunguzi ambao uweze kujifanyia wewe binafsi ukiwa nyumbani, na hivyo kuweza kugundua kama kuna mabadiliko yoyote, na pale utakapoona kuna kitu ambacho cha kawaida, ni vyema ukafika kwa mhudumu wa afya naye atakusaidia.